Yes, community ya Pi Network Tanzania, habari za leo community ya sarafu mtandao nchini Tanzania. Mnaendeleaje? Ni matumaini yangu mko vizuri. Leo nimekusogezea ufafanuzi kuhusiana na hii grace period, tukiambatanisha migration, lakini liveness check, update password pamoja na verify phone number. Ni vitu vya msingi sana hivi ambavyo nimekusogezea. Majina yangu naitwa Mr. Doto Matondo, ni cryptocurrency expert na ni blockchain expert. Kwa hiyo nimekuletea huu uchambuzi kuhusiana na sarafu tu ya Pi kulingana na namna elimu hii inavyozidi kukua, nami pia nimekuwa miongoni mwa watu wanaoelimisha kuhusiana na mambo ya Pi. Hivyo basi nimekuletea ufafanuzi kuhusiana na hii grace period ambayo Pi kwa timu walikusudia kuanzia mwezi wa 6 2025 tarehe 28 mpaka mwezi wa 12 tarehe 31. Kwa hiyo kipindi hiki cha grace period kilianza tarehe 1 mwezi wa 7 na mpaka sasa tuna almost miezi 5. Kwa hiyo tumebakiza mwezi mmoja kuelekea ukingoni mwa grace period ambayo sasa naweza kusema kipindi hicho ni mwezi wa 12 tarehe 1 mpaka tarehe 31. Hivyo basi tulikuwa na jukumu letu sisi kama Pi Network kama Pioneer kwamba tunahitaji migration angalau tupate milioni 10 na kwamba tunahitaji KYC tupate milioni 15 ambao tayari wamesha pasi. Lakini mambo hayo nafikiri yako vizuri kwa swala la KYC mpaka sasa hatua ni nzuri. Swala la migration pia ndio ambalo tunaipambania. Kwa hiyo tunatakiwa kuzingatia sana kwa wale ambao wamefungua akaunti zamani watoka mwaka 2020, 21, 22 mpaka sasa tulipofikia, tunatakiwa kuzingatia sana kuverify namba za simu, ku update password, kufanya kufungua wallet kwa maana checklist kwa ujumla, confirm, yani kila kitu ambacho unajua kwamba kuna sehemu umekwama hujawahi kutimiza. Kwa hiyo mimi kama mkufunzi ama mwelimishaji ama mwalimu wa sarafu ya Pi nimekusudia kukueleza kwamba usipotimiza mambo hayo huko tunakokwenda inaweza ikawa changamoto wewe kuitumia Pi kwa wakati, kwa sababu utakutana na vikwazo ambavyo hujatarajia. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, zingatia sana checklist, zingatia sana phone number, zingatia sana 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 kwa update password yako. Kwa wale ambao hamjatimiza hiyo KYC, hilo ni jambo la kwanza. Nyinyi kama community ya Pi mnatakiwa kuzingatia. Turudi kwenye swala la migration. Kwa wale ambao tumepata migration ya kwanza toka mwaka 2019 mpaka sasa 2024, tumshukuru Mungu kwa sababu tumepata kwa neema na ni haki yetu kupata kwa sababu kulingana na jinsi tulivyojitoa kuweza kukuza hii community, lakini bado hata kuweza kupambania mbali kwa namna moja na nyingine uweze kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo tumepata hiyo neema, hivyo basi tunatakiwa kufanya liveness. Kila mmoja popote pale alipo tufanye liveness. Liveness ni kitu cha msingi sana. Ukifanya liveness unaingia kwenye foleni ya kuhamishiwa pesa yako mara ya pili, na bado unaingia kwenye sehemu ya kudhibitisha akaunti ulionayo ni wewe yule yule, wala haijabadilika kwenda kwa mtu mwingine. Lakini unatoka kwenye mashaka ambayo ungeshakiwa shakiwa kulingana labda na mabadiliko, labda uliwahi kubadilisha simu ukatumia simu nyingine, mwanzoni ulikuwa unatumia simu nyingine, ukajiondoa kwenye yale mashaka mashaka. Ukishafanya hiyo liveness, unachotakiwa kuzingatia, ingia sehemu ya profile, ingia sehemu ambapo wameandika update password. Kwa hiyo utabonyeza update password na baada ya hapo utafanya kuiupdate password yako. Zingatia namba uliyosajilia Pi na uwe na shilingi 500 kwa ajili ya kutuma ile kodi. Unaweza kukata 300 mia ngapi ya, ila zingatia kuweka shilingi tu 500, vocha 500 na kutosha. Hayo ni mambo ambayo unatakiwa kuyafuatilia kama community ya Pi. Popote pale ulipo, hiki kitu ni kitu kizuri na zingatia sana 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 kufanya hiyo password, na ukishamaliza kufanya verification au kuupdate password, ingia sehemu ya KYC. Ukishamaliza kufungua KYC, Angalia KYC yako itakuwa imetoka kwenye rangi ya tentative, tayari itakuwa imepandikia KYC passed. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri na utaenjoy sana. Kitu kingine ambacho nataka kuongelea kuhusiana na matatizo ya kuverify namba ya simu. Namba ya simu, ndugu zangu, kwa wale ambao hawajaverify namba ya simu, kwanza tunatakiwa tuzingatie namba za tulizosajilia. Kwa mfano, mtandao wa Voda, Airtel. Hii ni mitandao ambayo iko vizuri sana, ukituma kodi inafanikiwa. Japokuwa tu kuna hiki kipindi ambacho ni cha kwa sasa kinasumbua sana kuhusiana na hii namba ya simu pamoja na password. Kwa wale ambao beginner ambao wanaingia kuchimba Pi, unaweza uka create password ukahangaika sana. Kwa sababu gani? Mfumo sasa hivi umeelekeza sana kwenye kuupdate password. Kwa hiyo kila mtu tunatakiwa tuzingatie kuupdate password. Kwa hiyo ukienda kutuma taarifa za kuupdate password, wewe umekamilisha KYC, zinafanikiwa mapema sana. Kwa wale ambao wana verify tu namba ya simu na nini, wanaweza wakapitia changamoto ya kimtandao wakashindwa zile kodi kufika kwa wakati au kuverify kwa wakati. Hizo ndio changamoto, lakini tunachotakiwa kujua ni uvumilivu. Uvumilivu unahitajika kwenye kila kitu, ijapokuwa tu uwe aware, yani uwe mtu ambaye unafuatilia sana. Basi kupitia hayo machache, mimi ninachotaka kuambia ndugu zangu community ya Pi Network Tanzania, kwa sasa tuko mwishoni sana kwa uzinduzi wa Pi Network Tanzania ama Pi Network Global. Kwa pamoja tunaenda kuanza kutumia sarafu ya mtandao nafikiri kuanzia mwezi wa 12 kama Mungu akisaidia, au 2025 kabla ya mwezi wa sita kama kwa timu walivyotuasa. Kwa hiyo matumaini yetu tuyaweke wapi? Kulingana na matamko au masisitizo yanayozidi kuendelea, mimi niwaombe community ya Pi Network tuweke mitazamo yetu 2025 na mwezi wa 12 2024 na 2025. Itatusaidia sana kutujaza nguvu, kutuongezea uwezo, lakini bado hata sisi wenyewe tusije tuka give up, kwa maana kukata tamaa. Lakini vitu vya msingi tuweni wabunifu. Sisi kama cryptocurrency tuwe wabunifu. Tunajivunia kuwa na cryptocurrency mentor ambao wameunga mkono sarafu ya mtandao hapa nchini Tanzania na maeneo mengine. Kwa hiyo ni haki yetu sasa kuendelea kuipambania GCV kwa sababu huo ndio msingi wa nini, wa bei na masoko yote. Jamani, mjitokeze sehemu yoyote ambapo najua labda wewe uko Shinyanga, uko Kagera, uko Mtwara, uko Mpwapwa, jitokeze huko liko, jifunze masomo ya GCV. Hii kitu ni muhimu sana kupitia GCV Country ambaye ni Waris Asman ambaye sasa ndio mkurugenzi mpya au balozi mpya wa taasisi ya GCV ambayo inaratibu kuhusiana na nini, na uchumi wa kidijitali kulingana na kiwango cha maisha sehemu tulipofikia. Dola 314,159 ndio msingi wa Pi Network. Asanteni sana, karibu tena kwenye channel hii ya Mr. Doto ambayo tunaita @DM Online TV. Ukihudhuria pale kwa mara yako ya kwanza kabisa, naomba usubscribe, ushare na ulike na ucomment chochote kile ambacho unaona kwako ni changamoto, nitakifanyia kazi na nitakupa majibu. Ikiwezekana kuweka na namba ya simu kama utahitaji msaada wa haraka, basi itakuwa ni jambo jema sana. Karibu sana, asante.